Mtazamaji, bibi anajaribu kugeuka lakini tunaona hawezi kabisa, hawezi kugeuka. Ina maana hawezi kugeuka kabisa.
Siwezi.
Yes, mambo vipi mda mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi nikusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotenda sana mtaani. E bana, aliyoko mbele yako ni Bi Pili kama tunavyomfahamu. Ni bibi ambaye kidogo ameingia mgogoro na mchungaji, lakini kwa leo kuna majanga yamemtokea, ni kidogo tunaona sio rahisi kuweza kuyaficha haya mambo. Ikabidi tukusogezee karibu. Bibi shingo hatujui imefanya nini, hatujui shingo inamsumbua vipi, lakini jinsi unavyomuona hawezi kugeuka. Akigeuka anageuka mwili mzima, akigeuka anageuka mwili mzima kama unavyomuona. Bibi, habari ya saizi?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Habari ya maisha?
Hivyo hivyo.
Aise, pole sana bibi.
Asante.
Kidogo labda nikuulize swali, hii hali ipo vipi? Imeanza lini na unajisikiaje?
Kwa kusema ukweli siko vizuri. Imenianza hii hali toka juzi.
Naona hauwezi kugeuka. Toka juzi ulikuwa huwezi kugeuka au ni leo hali imekuwa ngumu zaidi?
Leo naona ndo hali imezidi tofauti na juzi.
Na umeenda hospitalini labda kuweza kupata matibabu?
Nimeenda hospitali lakini naona hali bado.
Shingo imekuwaje? Maana umenikumbusha sisi wafugaji kuna wakati unaona mbuzi anageuka hawezi kutembea kabisa, anakuwa anatembea kama anazunguka hivi. Hiyo shingo imekuwa vipi? Labda uwaeleze na watazamaji pia, maana mimi mwenyewe sijui.
Hii shingo ghafla tu baada ya kugombana na mchungaji ndo hii shingo imekuwa hivi, haisigeuki hapa nilipo, yani kigeuka nageuka mwili mzima, sina raha jamani.
Wewe unahisi mchungaji ndiye tatizo?
Mimi nahisi ndo yeye. Kwa sababu baada tu ya kugombana na yeye ndo ili tatizo mimi likanianza.
Geuka labda tuone. Jaribu kugeuka hapa tukupe tiba tuone. Maana mtazamaji, bibi anajaribu kugeuka lakini tunaona hawezi kabisa, hawezi kugeuka. Ina maana hawezi kugeuka kabisa.
Siwezi.
Na I say, pole sana, pole sana. Pole sana bibi, pole. Ni shingo tu au hata unasikia maumivu katika mwili pia?
Mwili wote hapa nilipo kama vile yani sielewi kama nimepigwa au vipi, yani mwili unauma, mwili wote yani sina raha.
Kwa hiyo wewe saizi unaangalia ni upande mmoja tu.
Upande huu tu huu siwezi.
Na labda umeamua kuchunguza labda kwenda ndani zaidi, labda kwa sababu nyinyi nafahamu ni wataalamu sana wa haya mambo ya kienyeji zaidi. Labda umechunguza na kuweza kujua kweli hapa kuna tatizo au hujafanya uchunguzi wote mpaka saizi?
Mpaka saa hizi bado nimeenda tu hospitali. Nimepiga x-ray, nimeambiwa tu labda nimeambiwa tu misuli imeachia, yani hata sielewi yani.
Inasemekana kuwa ninyi sio watu wa hospitali sana. Umeamini kabisa madaktari?
Kwa hili pigo nilopigwa yani bado sijaamini. Naamini na mimi nitatoka, maana sielewi kwa hali hii nilokuwa nayo. Hii sio hospitali, hospitali nimeenda lakini hali ngumu. Sina raha, sindano nimechoma lakini bado.
Ila kichwa naona kinacheza. Yaani ukigeuka ndo unasikia maumivu.
Yaani kugeuka hivi nikitaka kufanya hivi.
Inakataa. Kwa hiyo hata kutembea unatembea
Yaani nikitaka kutembea ndio hii bega hili lote nahisi kama yani nikitaka yani shingo misuli yote nauma na upande huu wote huu unauma.
unageuka hivi. Kwa hiyo hata kutembea ni shida.
Kazi.
Na ndio maana umeamua kukaa hapa nje. Aisee, pole sana bana.
Asante.
Lakini kuna mtazamaji anasema bibi ameyatafuta mwenyewe bana. Ni kweli au bahati mbaya ni ugonjwa kama magonjwa mengine?
Huu ugonjwa kama ugonjwa mwingine lakini wa kwangu mimi umezidi. Ugonjwa gani usiosikia dawa, usiokubali dawa? Mimi nahisi hapa kuna mkono wa mtu hapa. Sio bure.
Aisee, pole pole sana mama, pole sana.
Asante.
Na vipi kuhusu wanao? Nimeona kidogo kwenye familia kumbe kuna watu pia wapo hapa bana. Wao wana msaada gani kwako mpaka saa hizi?
Wananisaidia kama hivi kunipikia, kunifulia, kutaka kwenda kuoga, ndo msaada wao mkubwa kwangu. Bila hivyo ningeshindwa, nisingeweza.
Mara ya mwisho ulimfukuza mchungaji. Ya, ilionekana umemfukuza mchungaji na hukutaka tena mchungaji aweze kurudi kwako. Vipi sasa kwa sasa hivi kuna huduma yote ambayo umeimiss kutoka kwa mchungaji?
Sio kwamba sikutaka, mchungaji mgumu kuelewa. Kila nikitaka kumuelewesha mchungaji haelewi, anakuwa mbishi sana.
Lakini mchungaji alikufumania. Baada ya kufumania akaondoka. Ila kipindi anarudi mbele ya kamera ulimfukuza kabisa, ukamwambia bana, mimi sikutaki, nenda kaendelee na maisha yako. Sitaki, sitaki. Na kuna maneno mlitamkiana kweli ambayo sio mazuri. Ilifikia hatua mchungaji akasema sawa, nitakukomesha. Hiyo kauli vipi? Au ndo haya sasa matokeo yenyewe?
Na hii sio nitakukomesha. Kweli tuligombana sana kwa kutokuelewa, na akawa anang'ang'ania. Mimi nikamwambia baada ya mimi kumbembeleza sana, akanasema mimi sitaki kurudi, sitaki kurudi, sitaki kurudi. Naona ndo hatua yake ndo hii hapa aloamua sasa mimi kunionyesha, ndo akanionyesha kweli sasa.
Ah, I say. Ila unaweza ukaamini kwamba mchungaji anaweza kufanya hivyo?
Yule anaweza, yule kujisemea watu mtu wa huko anaweza, roho zao ngumu.
Kwamba yule sio mtu wa imani?
Imani anayo na hapo na mambo mengine pia anayo.
Lakini kwa nini sasa usimisi huduma yake ya maombi? Kwamba ukaomba hata mchungaji akaja angalau ukapata hata huduma yake ya maombi tu.
Kwa hiyo hali iliyotokea, kwa ugomvi uliotokea hawezi.
Lakini kipindi unaishi na mchungaji alikuwa labda kuna wakati labda mlikuwa mnafanya maombi?
Maombi tulikuwa tunafanya kama kawaida.
Sasa kwa nini tusimpigie simu akaja akakusaidia kwa hii huduma, hata akakupa kidogo huduma ya maombi, au bado na wewe chuki zipo dhidi yake pia?
Sijui kama atakubali. Kwa hii hali iliyotokea ile, sijui kama atakubali.
Ah, I say pole sana mama, pole sana, pole sana.
Asante.
Na labda nikuulize swali, ni tukiachana na mchungaji, labda kuna wabaya wengine ulionao, labda unaweza kusema mimi mbaya wangu ni fulani fulani fulani, ambao labda kidogo wanaweza kuta wanachangia haya matatizo yote mimi kunitokea.
Masalama.
Masalama.
Toka nigombane na Masalama siku ile hata roho yangu pia haina amani.
Lakini mama Salama ana ubaya gani?
Yule naye yule sio mtu mzuri mzuri yule.
Kwa hiyo unaweza ukahisi kwamba Salama anaweza kuwa ndiye
Pia labda akachangia naye. Yaani hata sielewi jamani.
Aise, pole sana bwana. Pole sana. Anyway, mtazamaji, mama hapa hawezi kugeuka, hawezi kufanya chochote. Yupo amekaa tu, anakuambia shingo inauma. Akigeuka shingo inamuuma. Bana, ya wanadamu ni mengi. Sisi tunajionea, baada ya kuona inabidi tukusogezee karibu na wewe ujionee. Mama, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa, wewe unawaambia nini? Neno moja kwa watazamaji.
Kwa kile kitendo mimi nilichokifanya, kusema ukweli sio kizuri kwa jamii pia.
Wewe mwenyewe unajuta pia.
Najuta kutokana na umri wangu na vitendo nilivyokuwa nafanya. Sikufanya kitu kizuri kabisa.
Sasa pole sana. Na mtazamaji bana, sisi tunamaliza hivyo exclusive.